Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli hapa kwa Mange Kimambi, baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amekuja na kuambia kwamba watu wajiandae, kesho anaenda kuachia mambo mazito kwa sababu tayari tangazo limeshatoka kwamba mwezi tayari umeandama na Idi ni kesho. Mwezi umeandama na Idi ni kesho. Sasa Mange anasema kwamba ataenda kuachia video tatu kwa mpigo: video ya Aslay ya ngono, video ya Lukamba ya ngono, lakini pia video ya sehemu za siri za mwanaume ambaye aligeuza jinsia yake na kuwa mwanamke, Dion. Unaona bwana, ambaye alifanya upasuaji wa kubadilisha jinsia yake na kuwa mwanamke. So maana yake pia kuna video ambazo Mange Kimambi amezipata za huyu binti ambaye alikuwa mwanaume, sasa hivi tunasema ni binti kwa sababu amewekewa uke. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje? So Mange Kimambi akaja akasema jamani, ni wakute kwenye app haraka na zimwaga zote tatu kwa mpigo, kazi kwenu. Yakaja akasema hicho ndio nilichokuwa nakisubiri aisee, Ramadhani nzima alhamdulillah nimemaliza kufunga, sasa twende kazi tulipoishia, tuendelee. So huyu hapa maana yake hawa ndo wale ambao wanafunga Ramadhani alafu siku zingine zote wanafanya dhambi. So huyu hapa anasema eti Ramadhani yote nilikuwa nimefunga, haya sasa twende kazi. Yakaja akasema wasio na majina makubwa wanaonewa sana jamani mwe. Anasema kwamba huyu akaja akasema kwamba mbona toka saa 12 sisi tupo tunakungoja Mange Kimambi. Yakaja akasema kwamba unamwaga ndani au nje Mange Kimambi, sema kote kote mimi nakuja. Huyu akaja akasema pia kwamba kumbe tayari. Huyu akaja akasema kwamba du, malaika mlinzi nizuie nisiandike kitu hapa. Huyu akaja akasema kwamba kuba babake humu tu humu tu, weka weka weka. Yakaja akasema mazambi yamefunguliwa sasa ni huzuni. Yakaja akasema Mange Kimambi mbona naingia kwenye hapo na shindo. Okay. Yakaja akasema nilisubiria sana ise. Kwa sasa kwamba anasema kenge wewe ushindwa na ukome. Yakaja akasema kwamba kumbe unazimwaga saa hizi, mie nilijua asubuhi tukitoka kuswali Idi. Yakaja akasema pia kwamba mjue hamna funga hivyo. Kufanya dhambi siku ya Idi ni kama kufanya dhambi siku ya Kiyama. Please don't post today. Yakaja akasema sawa sawa ise, umefanya kwamba sawa sawa umefanya mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwamba Bwana ukifanya dhambi siku ya kesho, yani ni sawa na ile dhambi umeifanya mbele ya Mwenyezi Mungu. Unaona Bwana. Kwa hiyo ndio hivyo. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba wapendwa uasherati muda wenu huu, kwamba wapenda uasherati, okay, muda wenu ndo huu, mkajimwage kwenye hapo. Yakaja akasema pia kwamba kuna watu leo wanaumwa huko, wanatamani chungu kibake cha 29 kigande hapo hapo. Kwamba bwana Aslay pamoja na Lukamba hali zao zitakuwa ni tete, wanatamani chungu cha 29 kigande kiwe hapo hapo, lakini ndio hivyo, haiwezekani tena. Haiwezekani tena. Au mwingine pia akaja akasema, anasemaje huyo? Anasema kwamba shetani kafunguliwa, sasa tutakoma jamani, bado sita za mwisho. Huyu akaja akasema kwamba hao wamekuuzia wenyewe hao. Huyu akaja akasema achia mizigo hizo. Huyu akaja akasema kwamba mnaokimbilia kwenye hapo taratibu mnanikanyaga. Akaja akasema pia kwamba mnaokimbilia kwenye hapo, okay, kwa sababu kwamba leo app yangu ndo inafunguka baada ya muda mrefu. Mange Kimambi usichelewe nisije ikasumbua tena. Akaja akasema nyie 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 nyie. Siku anasema kwamba siku niliyokuwa naisubiri imefika. Anasema kwamba kazi mwage dada. Kwa sababu kwamba achia mzigo watu wa enjoy. Alafu tulimisi sana huu shetani. Yakaja akasema kwamba sio vizuri dada, wengine hatuna app. Yakaja akasema kwamba kweli Mange Kimambi kwa kiu hiki nilichonacho leo, anasema kwamba hapo itafurahia. Yakaja akasema hatutaki ushetani wako hapa. Anasema kwamba waache watu wamalize kwanza Idi. Huyu akaja akasema kwamba dada Mange, Idi Mubaraka, basi shabiki wako wa app from Kenya.
Akaja akasema mimi nisha turn on huko kwenye app. Mwingine akaja akasema wameshinda na njaa mwezi mzima kutubu, wanakuja kufanya dhambi ya kuangalia pono siku ya kusherehekea kumalizia kutubu. Anasema ni kama unatoka kuoga alafu unatembea peku na joto la bongo, unafika ndani kwamba unafika ndani tayari una jasho. Of course, yani huyu alichokizungumza ndo hicho mfano safi kabisa. Kwamba bwana hapo ni kama ni umeshinda njaa mwezi mzima ukitubu. Kwa sababu hapo sio kufunga, hapo ni kushinda njaa, kwa sababu kama utaharibu funga yako kwa siku moja, siku ya Idi. Na maandiko yanasema kwamba atakayetenda dhambi siku ya Idi ni sawa aliyetenda dhambi siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu yuko anatoa hukumu, alafu wewe unazini. So ndo hii sasa kwamba Mwenyezi Mungu yuko ni sawasawa na kwamba Mwenyezi Mungu yuko anahukumu, anatoa hukumu siku ya Kiyama, alafu wewe uko kwa Mange Kimambi unacheki movie za ngono. Kwa hiyo huyu hapa amesema ni kama vile mtu ametoka kuoga alafu akatembea peku kwa joto hili la Dar es Salaam, afika ndani tayari una jasho. Huyu akaja akasema kwamba fata aliyokuleta duniani baba mkamilifu tuachie, kwamba fata aliyokuleta duniani baba mkamilifu, tuachie dini yetu, tusio wakamilifu tulia. Huyu akaja akasema kwamba dada, muombe Mungu akulinde imani, kwamba akulindie imani. Hizo dini za Wajerumani, Waingereza na Waarabu zinapita, ila imani ni forever. Huyu akaja akasema kwamba plus mvua na matope, yani hapo ni sawasawa na umeshinda njaa siku zote za Ramadhan. Huyu akaja akasema pia kwamba unachokisema ni kweli kabisa, ila watu hawaelewi hilo. Jamani jamani, Allah apokee saumu zetu. Huyu akaja akasema kwamba yani nasikitisha sana kwa kweli. Hakika sheitani ameishika dunia.
Hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.